Pambazuka saa 12, pambazuko kumepambazuka na redio wa stereo. Asubuhi kumepambazuka na redio wa stereo. Ndevu, ndevu, we bwana,
Ah, vipi bwana?
mbona jifungia sana ndani kaa konokono au unakuwa kaa kobe?
Ah, ah. Wewe leo umekataa kabisa kuamka mapema.
Ili jua linavyowaka hivi unaweza kujua saa 7.
Najua limewaka.
Kumbe mida bado kabisa. Sasa mimi hapa nilikuwa napita kujua utaratibu.
Mm.
Nishakusanya orodha za watu. Siku hiyo ataimba Asani Mapenzi. Asani Mapenzi ataimba pale, Beni Melody ataimba pale, Fami pale ataimba, au nimewachukua au kuimba kwa ajili ya watakao kuja. Unajua mimi shughuli yangu haitakuwa na watoto, yani haitakuwa na watu wazima wengi, vijana ndio wengi.
Mm.
Ndio maana nikawachukua waburudishaji vijana.
Mm.
Na nimeongea na nani Shishi.
Mm.
Shishi amesema atafanya kwa bei pungufu, ataleta pale chakula. Sawa sawa, sababu sikuna mtu
Hiyo shughuli faza. Hiyo shughuli hiyo unataka kuifanya hivi, hiyo shughuli gani?
Mimi sijawahi kufanya birthday.
Mm?
Mimi ndo nafanya birthday sasa hivi. Birthday sija kufanya.
Yaani ujana wako wote hujawahi kufanya mambo hayo.
Sijawahi kufanya birthday hata siku moja. Hii hapa hii. Ndio maana nataka nifanye hii funga kazi kwa sababu itarushwa live.
Sasa kwani umepatwa na nini mpaka uje kufanya hivi? Yaani umepatwa na kitu gani mpaka uje kufanya birthday uzeeni?
Kwani shughuli kitu cha kupatwa?
Hamna, kwa sababu unajua kuna vitu tunasemaga vinaenda na umri. Unaweza ukafanya hata mtoto leo akiamka atacheza higae, atacheza.
Basi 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 basi. Wewe nige zawadi yangu basi. Haya, wewe zawadi unatoa nini basi? Usiende huko mbali ukaanza kuniharibia shughuli mimi mapema kabisa kabla hata vitu havijaanza ukaa sawa. Ndio kwanza watu wanaanza kununua ndimu huko, mdalasini, tangawizi, giligilani, hoho, karoti, wewe unaanza kuletea mambo meusi, shughuli kaharibika. Wewe unatoa kiasi gani zawadi? Unatoa hela, unatoa kitu. Maanake unatakiwa utoe mchango wa hali na mali.
Mm. Basi mimi kama hivyo, bei basi ngoja nijipige pige hapa niangalie.
Ili swala sio la kujipiga piga. Ili swala sio la kupiga piga. Alafu hili sio ombi. Amri. Hii sio ombi. Zawadi ya kwenye birthday yangu mimi ni lazima, sio ombi. Wewe unasema unajipiga piga maana yake vipi? Yaani kwa nini ujipige piga?
Yaani sina unajua maisha yetu yenyewe jinsi yalivyo. Kwa hiyo maisha yetu jinsi yalivyo sio yale ya kumfuata tu mtu na kumwambia kwamba wewe ana kitu.
Hujanijibu. Unatoa kiasi gani?
Mimi nitatoa kilo 3 za mchele. Nitatoa kilo 3 za mchele.
Kilo? Kilo 3 za mchele, mchele super 3000.
Kilo 3 za mchele kwa hiyo
Kilo 3 za mchele ina maana unatoa 9000.
yeah, nitatoa. Naenda kutoa mchele. Yaani sitoi 9,000 kwa sababu mchele ninao ndani. Kwa hiyo nitachukua tu kilo 3 nitakupatia.
Utatoa.
Yeah.
Hiyo ndo hali yako au mali yako hiyo.
Yeah, ndo mali yangu nilikuwa na nimejaliwa iko. Si unajua? Kwa sababu pale kwenye kilo 3, kilo 3 unajua ukiwa unafanya shughuli, ukipika kilo 3 unaweza kula hata watu 10. Watu hata 10 wanakula. Kwa hiyo tayari pale kama umealika watu 50, watu 10 nimewalisha mimi.
Ehe, kwenye hela unatoa kiasi gani?
Mimi natoa kitu tu, sitoi hela.
Mchango wa hali na mali.
Basi hapo sasa kama labda nitoe na hela, basi nitatoa na kwani mafuta kile kidumu kidogo kidogo inauzwa shilingi ngapi? Ya kula.
Musa nisikilize.
Mimi na.
Musa nisikilize. Mimi nimesema hivi, kila mpangaji afanye anavyofanya, aruke sarakasi afanye, ni 250,000. 250,000 kila mpangaji. Na watu wengi wametoa, watu wengi wametoa. Kuna mpangaji mmoja akasema analeta Kigoma, analeta na matarumbeta na katoa 250,000.
Wewe uniambie eti unatoa mchele kilo 3 unatoa 9,000.
Unajua mzee, usifananishe sisi watu wa mikoani na watu waliozaliwa hapa mpaka. Kwa hiyo mimi siwezi kufanana nao kwa sababu mimi masuala yenyewe ya birthday mimi sina. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe pia nakushangaa. Wewe ushakuona mimi nafanya birthday?
Wewe kwa hiyo wewe mpinga Kristo.
Sio mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Wewe umri wako wote hujawahi kufanya birthday hata siku moja. Hujawahi kufanya birthday sasa hivi.
Wewe una kisokolo kwinyo.
Yeah. Sio kisokolo kinywa mwenyewe tupo, sijawahi kufanya mambo hayo.
Ila
Kwa hiyo hata mtu ambaye sijui kaita Kigoma sio kaita nini, sio mimi na mimi sio vitu vyangu hivyo. Ndio maana kwa sababu tunafahamiana, tunajuana, basi
Kwa hiyo wewe utaki mimi nifanye shughuli yangu.
sijasema kwamba usifanye shughuli yako.
Ila hapo nini?
Wewe shughuli fanya, na ndio maana nimesema hivi.
Nafanyaje shughuli we mchango utoi? Yaani shughuli nafanyaje bila wewe?
Mchango okay.
Basi wewe niambie zawadi gani unatoa ukiachana na huo mchele, niambie zawadi. Mimi nataka zawadi unaotoa wewe, huo mchele usihusiki. Niambie zawadi unaotoa wewe.
Yaani kama nitatoa zawadi, kwa sababu zawadi lazima utumie gharama.
Alafu usiongee kama unanikoromea. Yaani usiongee kama unanikoromea.
Ngoja kwanza.
Swala la zawadi lazima.
Okay.
Swala la zawadi lazima. Na nimesema mchele kilo 3 staki. Kwa nini tunashindwa kuelewana?
Okay. Haya, yule nitaka nitoe kilo 3, ile 9,000 naichukua naenda kununulia zawadi. Kwamba nitaangalia zawadi gani itakayopatikana kwa 9,000 nakuletea.
Alafu umesikia? Hiyo 250,000.
Mzee, maisha yenyewe yangu mimi unaona ya kutoa mimi na mimi familia yangu tu hajawahi kunigia michango ya namna hiyo.
Hiyo utoi. Utoi. Hiyo utoi. Hiyo utoi. Kodi yako imebakia muda gani?
Miezi mitatu.
Ndio imebakia, si ndio? Miezi 3.
Mitatu.
105,000, si ndio? Unaondoka. Unaondoka baba. Nampangisha mtu, nachukua mimi hiyo inakuwa ya mchango. Unaondoka.
Sasa hiyo inakuwa ni nini yani wewe
Wewe si unaondoka, si umeshindwa kukiuka? Umekiuka utaratibu. Wewe si umekiuka utaratibu, unaondoka.
umesikia? Yaani mimi kwenye familia yangu pia hawajawahi kuniambia mchango laki.
Alafu usiongee mbona kama unanitisha?
Wewe unaniambia birthday tena hiyo ndoa hiyo ndoa. Wewe unaniambia birthday.
Ndio maana nilikuwa nasikia. Hapa ndo unaonyesha kwamba we ni mtu wa design gani. Musa, wewe jambazi.
Ujambazi wangu upi?
Wewe jambazi. Umeona jinsi unavyoongea unavyoniangalia? Yaani kama sio mwenye nyumba yako, yaani kama utanizuru naenda kuchukua RB. Wewe jambazi, unauza bange.
Sasa mimi ujambazi wangu nimefanya nini? Mimi nimefanya ujambazi wangu. Ha? Wewe ushaona kuna mtu kanunua bangi?
Wewe unauza bange, unawavusha Wasomali. Hiyo ndo kazi yako unaofanya. Unawavusha Wasomali. Hapa unahama. Yaani hapa natoka naenda kwa mtendaji. Natoka naenda kwa mtendaji, naenda kuchukua barua, naenda kituo cha polisi, nachukua RB, nasema mpangaji wangu jambazi. Anauza bange, anawavusha Wasomali.
Wewe ushaona mimi mfanya masuala ya ujambazi?
Mimi nachotaka nimpangishe mtu leo ili mradi nipate hiyo.
Sasa naondokaje wakati bado nadai kodi yangu?
Kodi yako si ndio unakuwa umetoa mchango? Yaani hiyo laki yako na 5,000 unakuwa umetoa mchango, na huyu hapa anayekuja kupanga nini mpya namwambia alipe ya mwaka. Wewe kipindi hicho sasa hapo utaamua. Kama unaondoka kiwepesi, nisiende polisi. Kama unataka kuleta complaint kujifanya wewe mtoto wa town, mimi mwenyewe born town. Mzee, tena sio kwamba naenda hichi kitu kidogo, Central. Central. Pale kuna mtu namjua anaitwa Fande Koja. Nafika kwa Fande Koja nasema kuna mtu anaitwa Uncle Musa. Anauza bange na anauza kwa viroba. Na sio kuuza bange tu. Gari yake anatoaga plate number, anasafirisha Wasomali. Baba umeisha.